Tetesi kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Simba Meddie Kagere kwamba pengine labda ataachwa katika msimu huu na kuelekea katika timu nyingine huko, wakati huo Simba ikiendelea kuingiza maingizo mapya ya washambuliaji wapya na pia kuwepo kwa kauli za baadhi ya viongozi kwamba wachezaji wengi waliopo katika klabu ya Simba tayari wamekwisha kupata nao mafanikio karibu yote, na sasa shauku ya wao kutafuta tena mafanikio imepungua, na hivyo kuanza kuleta wachezaji wapya tofauti tofauti ambao wengi wanaonekana kama ni wachanga hivi kutoka timu tofauti tofauti kwa ajili tu ya kuja kutengeneza ari mpya katika klabu ya Simba na pia msukumo mkubwa wa kutetea mataji mbalimbali, lakini pia kusonga mbele katika hatua kubwa zaidi kule katika mashindano ya klabu bingwa. Sasa hii ikawa ni moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii kwamba pia Meddie Kagere atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataachwa. Sasa taarifa rasmi kutoka kwa Patrick Gakumba ambaye ni meneja wa mshambuliaji huyo anayetumikia klabu ya Simba kwa sasa, Meddie Kagere, yeye amesema kwamba nyota huyu bado anaendelea kuitumikia klabu ya Simba. Moja kati ya mambo ambayo alikuwa akielezwa kumfanya Meddie Kagere kwamba huenda pengine angeondoka ni kutokana na kile ambacho kinadaiwa kuwa mshambuliaji huyu alikuwa ameporomoka kiwango chake katika msimu uliomalizika, tofauti na misimu mingine ambayo kuna wakati fulani hivi alikuwa katika mchuano mkali sana katika kuwania ufungaji bora katika misimu mitatu hivi miwili iliyopita huko nyuma. Kwa hivyo sasa tetesi zikawa zinasema kwamba wekundu wa Msimbazi ambao na wao pia katika msimu ujao wanaonesha kuwa wamepania kufanya vizuri katika kila kombe ambalo wanashindania. Kwa hivyo zikaja hizo taarifa kwamba ataondoka, lakini taarifa kutoka kwa meneja wake zinasema kwamba Meddie Kagere bado yupoyupo sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo ataendelea kushirikiana na wachezaji wenzake kama kawaida kuhakikisha kuwa mashabiki wa Simba wanaendelea kupata furaha kama ambavyo imekuwa siku zote, ukiachana na msimu huu ambao watani wao wa jadi klabu ya Yanga wao pia walifanikiwa kupindua kila kitu na kuchukua makombe yote ikiwemo ngao ya jamii, lakini pia kombe la shirikisho la Azam na ligi kuu yenyewe. Kwa hivyo taarifa ndo hizo kuhusiana na mchezaji Meddie Kagere, kwa yoyote ambaye pengine labda alikuwa na wasiwasi kwamba labda wakaja wakamkosa msimu ujao.